Nimekwambia mara kadhaa ya kwamba sisi wanadamu tuna njia zetu, lakini Mungu ameweka wazi kwamba njia zangu mimi Mungu si sawa na njia zenu. Manake ninyi kama wanadamu mna njia zenu, kwa hiyo njia zenu ninyi si sawa na njia zangu. Ukisoma habari ya Shadraka, Meshaki na Abednego ambao mfalme Nebukadreza katika kitabu kile cha Danieli sura ya 3 alikuwa ameandaa sanamu kwamba watu wote waweze kuisujudia, lakini hawa vijana watatu walikataa kuisujudia ile sanamu, na watu walipeleka ujumbe kwa mfalme Nebukadreza. Na kumbuka, ilitolewa amri kwamba atakaye kataa kuisujudia sanamu ya mfalme atatupwa kwenye tanuru liwakalo moto, tanuru liwakalo moto. Kwa hiyo lilikuwepo tanuru ambalo liliandaliwa special kwa ajili ya watu ambao au kwa ajili ya mtu ambaye atakiuka amri ya mfalme Nebukadreza. Amri hipi? Ya kuisujudia sanamu aliyokuwa ameifanya Nebukadreza. Vijana watatu Meshak, Shadraka na Abednego walikataa kuisujudia sanamu ya mfalme. Manake huo ulikuwa ni msimamo wa kwao, ni msimamo ambao binafsi walikuwa nao kwamba sisi hatuwezi kuisujudia sanamu. Na ukisoma sura ya 3 Danieli na ule mstari wa 17, kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri wakayo moto. Hawa watu kina Shadraka walikuwa wanajua Mungu wao ni Mungu mwenye namna nyingi, kwamba Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri wakayo moto. Manake hata kama tanuru inawaka moto, Mungu wetu anaweza kutuokoa. Walijua Mungu ni Mungu mwenye namna nyingi, naye atatuokoa na mkono wako, ewe mfalme. Lengo la haya yote, natamani ujue Mungu wetu ni Mungu mwenye namna nyingi, hashindwi na chochote, anafanya msaada na wokovu kwa njia nyingine. Ni Mungu mwenye namna nyingi. Kuna wakati ambapo sisi kama wanadamu hatuelewi, tunakwama, tumefika kwenye eneo ambalo hatujui ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye namna nyingi. Mungu ni Mungu ambaye ana matokeo makubwa kwa ajili ya maisha yetu, ana matokeo makubwa kwa ajili ya maisha yetu. No matter kuna vita zimepangwa, no matter kuna plani za kukumaliza zimepangwa, as long as unachosimamia ni haki yako kwa Mungu, as long as unachosimamia ni benefit ya kwako wewe mbele za Mungu, Mungu hawezi kuacha. Kikubwa, una ufahamu gani juu ya huyo Mungu? Hawa wanasema Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na hiyo tanuri wakayo moto. Unaamini ya kwamba Mungu wako unayemtumikia anaweza akakuokoa? Sio tu tanuru, tanuru iwakayo moto, tanuru iliyochochewa mara saba. Mungu ni Mungu wa namna nyingi. No matter kitu gani kimefanyika, yeye ana matokeo makubwa kwa ajili ya kufanya kwetu, ana matokeo makubwa kwa ajili ya kufanya katikati yetu.